Majina naitwa Penina Mweni, nimeokoka. Kristo ni Bwana na ni mkombozi wa maisha yangu na ni kimbilio na tegemeo. Siku ya leo Mungu, ningependa sisi tujifunze kuhusu ni kwa nini baraka zetu huwa zinachelewa. Kwa sababu mara nyingi baraka zetu huwa zinachelewa na hatujui ni kwa nini baraka zetu zinachelewa. Hata ingawa tuko na imani, hata ingawa tunamtumainia Mungu, kuna vitu ambaye tunafaa kujifunza hapo katikati. Nataka tujifunze kupitia kitabu cha Isaya ambaye tunajua ni nabii mkubwa wa Mungu. Katika kitabu cha Isaya 1 mstari ni wa 15 mpaka mstari wa 20. Maandiko yanasema ya kwamba inazidi kutufundisha kitu kimoja. Tunapoinua mikono yetu kuomba, nitauficha uso wangu ili nisiwaone. Hata mkiomba kwa wingi sitawasikiliza, maana mikono yenu imejaa dhambi. Angalia, tunaomba kwa wingi, tunaomba sana, tunamtafuta Mungu sana, lakini ule Mungu huwa hatujibu maombi yetu. Ni kwa nini? Kwa sababu hatujakuwa na wakati wa kujitakasa, hatujakuwa na wakati wa kuomba huyo Mungu. Ni kwa sababu tunapoinua mikono yetu imejaa uchafu. Tunapoinua mikono yetu, Mungu akituangalia anaona uchafu ndani ya maisha yetu. Tunafaa tufanye nini? Tunafaa tumtafute Mungu tukiamini ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kutenda. Tuamini ya kwamba tunapojitakasa ndani ya roho zetu, Mungu anazidi kutuonekania na kututendea mema kwa sababu ni Mungu. Ndiposa wakati unaenda kuinua mikono yako kumuomba Mungu, unapokea chochote ambao unahitaji. Wakati unapoenda kuinua mikono yako kumutafuta Mungu, usije Mungu akaficha uso wako, kwa sababu anajua ni mwanae ambaye anamtafuta. Anasema ya kwamba hata tukiomba kwa wingi hatatusikiliza, kwa sababu mikono yetu imejaa dhambi. Mikono yetu tunatoka kuifanyia mambo machafu, na kuna ile kitu ambayo huwa tunaitengeneza kwa mioyo, tunaiwasa, unasema siku moja nitafanya. Ni ile mikono tu bado. Wakati unapoenda kuinua ile mikono ya yosha hujajitakasa, Mungu hawezi akakusikiliza. Na utakuwa ukiomba, unauliza Mungu, ni kwa nini mimi ombi langu halienendi vizuri? Utakuwa ukiomba, ukiinua mikono yako, Mungu anauficha uso wake, kwa sababu wewe unaombea watoto wako na hutaki watoto wa mwenzio, hutaki kuona watoto hata wa jirani yako, hutaki kuona watoto wa familia. Mungu akikuangalia anakushangaa. Unataka kuinua mikono kuombea kazi yako, na wewe uko hapa unachochea mwingine kazi yake iende vibaya. Unainua hiyo mikono, Mungu anaficha hiyo uso wake ili asikuone. Wewe hapa unataka kuinua mikono wakati umegonjeka, unaambia Mungu naomba uniponye. Unainua mikono, Mungu naomba uniponye, ila tu hutaki kuombea mwenzako wakati mwenzako ni mgonjwa au mkumbuki, unasema alimkosea Mungu. Tunaishi kwa neema. Hakuna aliye mtakatifu. Tunaishi kwa neema, tunaishi kwa kuomba, tunaishi kwa kutubu dhambi zetu. Jioni ya leo nimekuja mbele zako Mungu kukuomba Jehova ukatufungue mioyo yetu, ukatufungue Jehova roho zetu tupate kukujua. Ndiposa tujue hata tukiinua mikono yetu Mungu wa Israeli unatutazama kwa wema. Tunafaa tufanye nini? Mstari wa 16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu mbele yangu, acheni kutenda maovu. Tujioshe dhambi zetu, tujioshe na tujitakase. Tunajiosha kila siku, tunajitakasa kila siku, kwa sababu Mungu ni wa neema na Mungu anatuangalia. Unaenda mbele za Mungu, unaambia Mungu na kuomba, unainua mikono yako sasa, unaambia Mungu na kuomba ukanisamee dhambi zangu, naomba Mungu ukanitakase, naomba Mungu ukaniombea moyo mpya, naomba Mungu ukaweze Jehova kunipa kibali machoni mwako. Ni kwa sababu ya unyenyekevu, ni kwa sababu ya upendo wa wenzangu. Tunapotubu na kuomba hiyo yote, Mungu anaweza kutuinua. Mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema. Tujifunze kutenda mema. Hii kutenda mema na tukosea. Kwa sababu gani? Tumejawa na kiburi, tumejawa na majivuno, tumejawa na kuona ni kama tumefikia repo ya Mungu. Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu milele. Mungu ni Mungu na hakuna chochote kitaweza kulinganishwa na Mungu. Mungu ni wa ajabu.
Mungu anatenda maajabu. Tujifunze kutenda mema na tendeni haki, ondoeni udhalimu, walindeni yatima, teteeni haki za wajane. Haki, unaona sisi wa Kristo, unaona hata hutaki kutenda mema, hutaki kuondoa ule udhalimu ndani yako. Unaona mtoto ni yatima na unamwongelesha vile unataka na unajiita Mkristo. Oi, Mungu wangu, angalia, unaona mtoto ni yatima, badala umpe chakula, hata hutaki akaribia watoto wako. Unaona mtoto ni yatima, badala umlinde na umlete karibu, ndiposa ule ako karibu na wewe apate kuona Mungu ndani yako. Huyo ndio unamkanyanga kando. Hata saa zingine unamwambia toka, sio mimi niliua wazazi wako. Mazungumzo na alafu asubuhi, jioni, kila wakati unainua mikono yako kuelekeza kwa Bwana Mungu, anaupicha uso wako. Unaona sisi ni Wakristo, halafu tunaenda kunyang'anya wachane mashamba yao, tunaenda kuwanyang'anya haki zao. Mungu, naomba ukatuonee huruma tupate kukujua, kwa sababu Mungu wa Israeli unasema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka 22 mstari ni wa 22 unasema tusimtese mtoto yatima wala mchane, na tukiwafanya hivyo hasira yake ikishuka, wakati Mungu au watu watakulilia, unasema ya kwamba utawasikiliza, na hasira yako ikishuka utaweza kutuua kwa upanga. Watoto wetu watabaki kuwa yatima na hata wake zetu watabaki kuwa wajane. Ni kwa sababu tunatesa wajane, tunatesa yatima. Ni kwa nini tunawatesa? Zaburi 68 mstari ni wa 5. Maandiko yanazidi kuniambia ya kwamba Mwenyezi Mungu akae mahali patakatifu, mlima wa Sayuni, ni baba wa yatima na ni mlinzi wa wajane. Wakati unaposaidia mtoto yatima, kaa ukijua sasa unakopesha Mwenyezi Mungu, na Mungu kwa sababu hapendi madeni, kaa ukijua ya kwamba Mungu atakulipa. Na atakulipa aje? Unaposimama na yatima, kaa ukijua watoto wako lazima wakuwe salama. Unapopigania yatima, kaa ukijua mpaka Mungu akupiganie kwa watesi wako. Unapoinua mikono yako, Mungu anakuangalia, hata ufiche uso wako, kwa sababu Mungu ni Mungu na hakuna awezaye kama Mungu, Mungu wa mbinguni. Mama mjane, tuache kuona ni kama si watu, labda alinyang'anywa bwana yake na njia ya shetani. Oi, tuwaone ni watu wazuri, tuwalete karibu, waone ule upendo ndani yetu, ndiposa Jehova hata wao wamrudie Mungu. Mungu wa mbinguni, angalia Tabitha. Jehova alikuwa na lea wajane, alikuwa na lea yatima akiwashoneanga tumasweta, lakini wakati alikufa, maandiko yanasema ya kwamba hao walipepa zile nguo wakaenda mbele za Pita, wakamulilia, wakamuuliza, tutakuwa tuna sionewa na nani? Angalia, Mungu kasikia hicho kilio cha yatima. Tabitha akapokea uhai tena katika jina la Yesu Kristo. Sisi leo hii tukifa, tutaliliwa na nani? Tutaliliwa kwa mapenzi gani? Tutaliliwa tukiwa tumefanyia nini watoto wetu? Tutakuwa tumefanyia nini watoto wa wenzetu? Oi Mungu wa Israeli, tuondolee Jehova maroho machafu, tuondolee kiburi, tuondolee kuona tunaweza na hatuwezi kamwe. Lazima tunyenyekee chini yako, kwa sababu wewe ndio muumba wa mbingu na nchi. Wewe ndio umetuumba na unatupenda. Ndugu zangu na dada zangu, na waomba kuanzia leo mpate kujua ya kwamba kuna Mungu. Kuanzia leo mpate kujua kuna Mungu aishie milele, na inaamini ya kwamba Mungu atatenda maajabu na Mungu atainua watu wake, kwa sababu yeye ni Jehova. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Tujifunze kuinua, tujifunze kuliinua jina lako, tujifunze kukutafuta, tujifunze kunyenyekea chini yako, tujifunze kila wakati, na tunapoinua mikono yetu, Mungu wa mbinguni, hakika utasikia ombi letu, hakika utatembelea watoto wetu, hakika utatenda maajabu ndani ya maisha yetu. Hakika we ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakika Jehova utajidhihirisha kwetu mahali tunapotembea, kwa sababu wewe ni Mungu kila wakati na kila saa. Katika jina la Yesu ninaamini ya kwamba kuna jambo litatushinda. Kutoka hapo tunaendelea na njia ya imani, na njia ya imani Na kumkaribia Mungu, naye Mungu atatuwezesha kwa sababu yeye ni Jehova kila wakati na kila saa. Amen.